Wimbi limejitokeza saa hizi la ukatili, udhalilishaji kwa watoto, lakini pia na watu wenye ulemavu. Nataka nitumie fursa hii kuwaomba mama zangu na wananchi wa Mwanga na tarafa hii ya Usangi, tushirikiane kukomesha vitendo hivyo. Mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio akifanyiwa ukatili usimwache. Kesho tuna taifa ambalo tunalijenga. Hawa watoto wetu ndio kesho watakuja kuwa vijana, ndio tutawachia taifa letu. Vitendo vya ukatili dhidi ya watoto havikubaliki. Tuungane wote kwa pamoja kuvikemea. Nimeshukuru mwenyekiti hapa, viongozi wa dini wamekuwepo huko makanisani na msikitini. Endeleeni kuelimishana kuhusu kuwajali na kuwathamini watoto, lakini na wenzangu watu wenye ulemavu, msiwanyanyapae, msiwabague, wapeni fursa. Leo si mmeniona mmefurahi? Mmefurahi sana eh? Wangapi wamefurahi? Nione mikono. Usangi oye! Kigare oye! Kwa hiyo hapa tumeshakubaliana mambo ya msingi kwamba mtawathamini, kuwajali watoto, watu wenye ulemavu, msiwabague. Maana mimi ningebaguliwa kule kwetu kule, leo nisingekuwa hapa, si ndio eh? Lakini nimesoma.
Naibu Waziri, tumepokea fedha nyingi nyingi sana, zaidi ya bilioni 3.8 katika miradi mbalimbali ya elimu, afya, maji pamoja na miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Naibu Waziri, hivi tunavyozungumza tuna miradi mingi ya elimu ambayo imekamilika kwa maana ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi, lakini pia ujenzi wa vyumba vya madarasa vya ziada katika shule za sekondari. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, katika miradi ya maji tuna miradi mikubwa mitatu ya maji ambayo imetekelezwa na ipo katika hatua za mwishoni katika kata za Kigare, kata ya Chomvu na kata ile ya Kirongwe itakuwa ni mnufaika wa miradi hiyo mikubwa. Tunajua kama tunavyofahamu wananchi wa hapa, kata ya Kirongwe muda mrefu ilikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji mengi ya uhakika, na katika kutatua hilo, miradi hiyo ya maji imekuja kutatua tatizo hilo la kata ya Kirongwe. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa upande wa sekta ya afya tuna hospitali yetu ya wilaya ambayo ipo hapa Usangi. Hospitali yetu ya wilaya, Mheshimiwa Naibu Waziri, imefanikiwa kuongeza ufanisi wa kuongeza majengo hivi karibuni. Majengo haya ni muhimu kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto. CCM oye! Nani kama mama? Unapoimarisha sekta ya mama na mtoto, maana yake umeimarisha ustawi wa jamii. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Tutaanza kutoa tena mikopo, halmashauri itaanza kutoa mikopo, lakini tutakujeni na kanuni ambazo tutapewa. Ni kweli Mama Samia amefungua, lakini bado kuna marekebisho madogo madogo tunayasubiri kutoka TAMISEMI. Kwa hiyo yakitoka tutakuja kwenu na kuanza kuwaelezea vizuri namna ya kuomba, namna ya kurejesha, make ni mkopo ambao hauna riba. Mama Samia oye! Si anawapenda jamani sana wamama, ili mjikwamue katika umaskini, sio maskini sana lakini kupunguza. Kipata ile mikopo ambayo haina riba, mnafanya biashara ndogo ndogo, na elimu ya ujasiriamali tutakupa kwa ukubwa ili muelewe na namna ya kutambua rasilimali zinazowazunguka ili kupunguza huo umaskini niliosema. Lakini jambo lingine la pili, ili tutaliongelea kwa ukubwa likishatoka, tutapita kata hadi kata. Lakini lingine ni washukuru kwamba katika ukatili wa kijinsia kwa wanawake, kwa watoto, lakini malezi ya watoto tumeendelea kushirikiana, si ndio wamama na wababa? Tunashukuru pia kuwatambua wale walemavu ambao walikuwa ndani tunawaficha, lakini siku hizi tunawaweka hadharani kwa sababu haikuwa na sababu hasa. Ili kundi la watu wenye ulemavu wa ngozi mlikuwa mnawaficha sana, si ndio? Walikuwa wanafichwa, tulikuwa tunaona kama ni aibu, kumbe sio aibu. Kwa hiyo kwa wakati huu tunashukuru kwamba elimu imeingia, watu wamejua kwa ukubwa, sasa hivi wanajitokeza Kwa hiyo wale walemavu nao wana mkopo wao, ile 2% watakopeshwa. Lakini pia tuwalinde dhidi ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea.